Tarehe 10 Aprili 2022 wanaita Palm Sunday, Jumapili ya Mitende, ikiwa ni leo ambapo watu wengi sana, madhehebu mengi ya Kikristo wakiwa wanaadhimisha kama ni Jumapili ya Mitende, na ni kukumbuka kumbukumbu ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaingia Yerusalemu na alipotazama mji ule akaulilia. Pamoja na vilio vingi vinavyoendelea, sisi bado tunayo sababu ya kuendelea kujifunza kwenye fikra zetu, mioyo yetu na akili zetu asubuhi ya leo. Tuko na Dr. Elie kama kawaida kwa ajili ya kupata hekima hizi kutoka kwa Mungu alizozishusha kwa ajili ya sisi kujifunza kutoka kwake. Dr., habari ya asubuhi?
Salama baba, hali za kwenu?
Salama za nyumbani, familia kwema?
Salama kabisa, wote wazima. Bwana yu mwema.
Amina. Karibu sana.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last time tulikuwa tunatia msisitizo kabla ya kuingia reintegration ama kurudi katika shina cha kwanza msingi, inabidi tuelewe kwanza matendo ni nini. Tulisema majibu ni katika mambo manne. Tulisema matendo, tulisema tabia, kusudio pamoja na ufanisi. Katika dunia tulipo hapa, ndugu mtazamaji, asilimia kubwa ya watu tuna tafsiri potofu, tuna tafsiri ambao wengi walikosea mwanzoni, tukashikilia tafsiri hizo hadi leo tunaendelea hivyo. Ndugu zangu, mtu ambaye abadiliki ni Mungu. Mambo yote ambao wanadamu wamekuja wameweka kwa tafakari kwao, inabidi sisi pia tuongezee tafakuri kidogo ili tupate uchanya kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tunaposema matendo, watu wengi tunatafsiri matendo kwa ufanisi. Kumbe ufanisi ni effect, na palipo na effect manake kuna kusudi, kuna cause. Ukiona effect ama ukiona ufanisi, elewa kwamba kuna kusudio, kuna kusudi, kuna kusudi ama sababu kwa matokeo yale. Tunavyoongea hapa kwenye TV tunatenda, lakini ukiangalia tu tunavyoongea katika ufanisi wetu utashindwa kuelewa kwamba kuna kusudi, na kusudi lisingekuwepo hata tunavyoongea hapa tusingekuwa na mantiki yoyote. Ndio maana leo dunia, kwa sababu watu wengi wanadai ufanisi, wengi hatujali kusudi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu tunafanya bila makusudio, bila kusudi maalum. Watu wanafanya tu. Kuna watu wanafanya ili apate riziki, kuna watu wanafanya ili aburudike, kuna watu wanafanya ili apate hiki na kile, lakini kusudi maalum katika ufanisi wake hakuna. Ina maana huyo mtu sio active tena, ni reactive. Ndugu mtazamaji, leo naomba tuwe makini kidogo. Tunaongelea pointi ambayo ni nyeti, tulianza kuligusia kidogo. Ndani ya ufanisi kuna matendo, ndani ya kusudi kuna matendo, ndani ya tabia kuna matendo, na matendo yenyewe sasa ndio tunalenga, kwani tabia ni zao la matendo na kusudi ni zao la tabia na ufanisi zao la kusudi. Tulisema matendo haswa sio vitendo tunavyovishuhudia ama act, watu wanavyo act kama igizo tulivyo katika dunia hii ambayo ni feki. Lakini matendo tulisema kitenzi chake sio to act bali to do. Kitenzi cha matendo, action, kitenzi chake ni to do, kutenda. Lakini effect, kitenzi kinachosomeka huku ni kufanya. Dunia hii tunawalaumu watu, tunawahukumu watu, tuna appreciate watu, tunawatambua watu kwa kufanya kwao. Kumbe Mwenyezi Mungu anatusoma kwa kutenda kwetu. Ndio maana huyo mwanamke aliyefumaniwa, sijasema kwamba tuna tolerate mambo ambayo yanatafsiriwa kushoto. Huyo mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi alipoletwa kwa Bwana Yesu, Yesu aliwaambia yule ambaye ana dhambi amrushie jiwe la kwanza. Wote waliokuja kumhukumu wakiwa tayari kumpiga mawe, wote walikuwa wazinzi. Wakaondoka wakamwacha huyo mwanamke. In other words, Yesu alikuwa na mamlaka ya kumhukumu, lakini akamwambia nenda na usitende dhambi tena. Kwa hiyo kwa undani zaidi, Mungu aliye mwenye haki katika karma za watu, huyo mwanamke kutenda kwake adultery kulikuwa na msukumo tofauti na utendaji wake. Ndio maana tunasema huyu ameanguka, lakini hautaki kumuita mdhaifu, lakini ameanguka. Ila je, kuna mtu ambaye sio mdhaifu anaanguka? Yule ambaye ni mdhaifu hajaanguka, yuko chini. Matendo yake yanamfanya awe disqualified kama mtendaji. Watu wengi hata wa serikali zetu za dunia nzima leo tunapata matatizo makubwa, misunderstanding kila kona ya dunia, kwa sababu vigezo vinavyozingatiwa kumpa mtu cheo ni vigezo vya ufanisi, sio vigezo vya utendaji. Zaidi sana kwetu Afrika tunaathirika hadi inafika pia wakati ufanisi hamna, kwa sababu ufanisi uko mbali sana na utendaji. Wenzetu kule wanafuatilia utendaji. Are you together on that? So leo tuweke mwanga kidogo ndugu, ili tuelewe, turudi katika tunafanya reintegration, turudi katika utendaji wenyewe haswa, tuelewe matendo yakoje. Maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Matendo yapi? Matendo gani tunaoongelea? Kuna wengine wanadhani matendo yenyewe ni kwenda kanisani, kwenda msikitini. Kwenda kanisani na kwenda msikitini ni kufanya, unafanya hivyo. Kuswali unafanya hivyo. Kusali ni ufanisi, lakini inaweza kaa pia matendo, tutaelewa leo pia. Kwenda kanisani, kwenda msikitini ni ufanisi, matendo ni tofauti. Kutoa sadaka mbele ya watu ni ufanisi, na inaweza kaa pia matendo kulingana na linki inayotengenezwa na ulimwengu wa matendo, ulimwengu wa utendaji. Kumwambia mtu mambo mazuri unafanya, lakini inaweza kawa pia matendo kulingana na link inayowekwa katika nyanja ya ulimwengu wa matendo.
Katika ulimwengu.
Ndugu mtazamaji, tulisema matendo ya mtu yapo katika DNA, vinasaba. Vinasaba ndio maana kuna mRNA kama mjumbe wa DNA anayesoma data zile na kutafsiri katika mfumo wa kibiolojia ndani ya mwili. Ndipo hapo unapokuta kuna watu ambao wana heredity ya magonjwa fulani. Kuna wale ambao wana magonjwa fulani ya kifamilia, magonjwa yale yanarudi katika vizazi. Manake DNA inasoma hivyo, mRNA anapeleka ujumbe namna hiyo katika mfumo wa kibiolojia. Sasa kuna matendo pia ambayo sio hayapo katika DNA, matendo ambayo sio katika biological format ya mtu, kwani mtu ana format mbili. Tuna format ya kiroho na tuna format ya kimwili. Tukisema kiroho tunamaanisha kutokugusika, vitu ambavyo haviguswi. Una matendo ambayo mtu hawezi kugusa na una matendo ambayo yanaweza yakaguswa. Matendo yanayoweza kuguswa na kugusa mwili ni matendo yaliyowekwa katika DNA. Tulisema majibu ni matendo, tabia, kusudi, ufanisi. Na majibu, matendo ndiye mtu aswa. Sasa kwa kuwa ni mtu, mtu sio mwili tu, tunapumua. Tuelewe sana hii hapa Brother Sasali, angalau leo tutapenya kidogo. Matendo Pasipokuwa na matendo katika imani, imani imekufa. Sasa matendo yenyewe sisi tunasema matendo yenyewe kutoa sadaka, kutoa zaka, kwenda kanisani, kwenda msikitini, kujumuika na wengine, ndio matendo ya imani. Ibrahimu hakwenda msikitini, hakwenda kanisani, lakini alikuwa baba wa imani. Qualifications hizo alizipataje? Ndio maana mambo niliyokutajia hapa utakuta yanayo link na nje kwa ndani. Sadaka, Ibrahimu alitoa sadaka. Kusali, Ibrahimu alisali, aliongea na Mungu. Inaweza ikawa physical and spiritual. Tuko sambamba hapo?
Sambamba.
Ndio maana utakuta watu wengi wanakwenda wanafanya zoezi la kwenda kwenye jumuiya kwa sababu ni mwenyekiti wa jumuiya, kwa sababu ni mkongwe ashazoeleka huko, anakwenda kwenye ibada kwa sababu asipokwenda watu wataona hayupo, atazikwa, thank you, atazikwa, atapewa msaada, akifiwa atasaidiwa.
Hata zikwa,
Kwa hiyo watu wanakwenda na miili yao kwa ajili ya usalama, sio kwa sababu ya uhalisi wao.
lakini sio kwa imani zao.
Tunakwenda kwa sababu ya asili zetu, sio uhalisi wetu. Matendo yako asilia na matendo yako halisia. Matendo asilia ni katika vinasaba, matendo halisia ni katika roho. Sorry. Now basically tunaposema brother Sasali, huyo mtu anatenda vyema, tunaijaji je? Question inakuja hapo. Anatenda vyema, ni mtu mwema, tunamjaji vipi wema wake? Kwa sababu ya kufanya. Mwenyezi Mungu asomi hapo, haitoshi. Mwenyezi Mungu analenga kwenye ulimwengu wa matendo. Kufanya kwake kuko sawa na matendo yake? Tabia zake ziko sawa na matendo yake? Kusudio lililosomeka hapa ni sawa na matendo ya huyo mtu? Siku ya hukumu inayosemekana hukumu, mwishoni Mungu ataangalia matendo ya mtu, sio ufanisi wake. Kwani mambo mengi tunayafanya kwa sababu ya vishawishi. Ndipo hapo unapokuta mtu anafanya anajuta, kwa nini nimefanya hivyo, nisingefanya. Ina maana huyo mtu katika matendo yake ufanisi wake haujapitishwa. Alipata vishawishi akafanya, lakini sio kwamba amezamiria kufanya hivyo. Mahali ambapo dhamira ipo ni katika utendaji wa mtu. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata jibu, kama kwenye vinasaba tupo na asili hiyo, hatuwezi kubadilisha. Ukimwona Sasali, ukimwona mama na baba aliyomzaa Sasali, utaona kwamba indication ipo kwamba huyu katokea hapo, sawasawa na matendo. Katika uhalisi wa matendo ni umungu ndani ya mtu. Ndugu mtazamaji, utendaji wa mtu katika uhalisi wake, matendo ni Mungu, ni umungu. Katika asili ni uzazi, vizazi, ndio tunaona katika DNA. Lakini matendo yanayoshikilia na pawa yote ya kutosha katika msukumo ni matendo yanayoitwa Mungu. Wengi tunatafuta majibu. Bwana Yesu alisema ukitaka kusali rudi ndani mwako, ingia chumbani, funga mlango. Ndugu, Mungu hayuko mbali na wewe, uwe na dhehebu au la. Watu wote tulioko dunia hii, Mungu ametuumba na sisi tuna portion ya kwake. Bila umungu wa Mungu hatuwezi kuwa hai katika dunia hii. Ukiwa unapumua kuna umungu ndani mwako. Ndio maana umungu ule hauwezi kufa. That's the very reason kuna Jehanamu kwa mujibu wa maandiko, Kwani umungu ule haufi, lakini utaadhibiwa milele kwa sababu umepewa umilele tayari. Mwili huu unaweza ukafa, mwili wa wazazi waliotupatia, lakini mwili wenyewe wa matendo, mwili wa majibu, mwili Mungu hauwezi kufa. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu ameprovision adhabu ya milele kwa ule mwili. Tusikilize sasa kwa kina hapo. Matendo yenyewe yanayotusababishia tabia, yanayotusababishia makusudi ya makusudio hadi ufanisi kufanya kwetu, tunajengaje sekta hiyo? Kwa sababu inaelekea ni mbali mno kupafikia, kwani tunayoyaelewa kama matendo sio matendo. Mtu akikupa chakula si kwamba ametenda, amekutendea. Dunia inasema anatenda vyema, lakini kimatendo haswa, matendo yanatafsiri hivi. Tunaona Proverbs, naweza utusomee brother Sasali, Mithali 23:7. Naomba tupate hiyo picha vizuri, tutaelewa ndugu kwamba matendo na Mwenyezi Mungu anavyosoma na hata uhalisi wako unavyosoma ni tofauti na dunia inavyosoma. Dunia inasoma unafiki thabiti, lakini matendo tafsiri yake ni real time. Hakuna uthabiti palipo na unafiki. Mithali 23 mstari wa 7.
Mithali 23:7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Naomba urudie tena tafadhali brother.
Maana aonavyo nafsini mwake,
Sio machoni mwake, nafsini mwake.
nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Endelea sasa chini upate majibu yake.
28.
23 hiyo hiyo mstari unaofuata.
Ngoja hapa. 23:8 sasa.
Ehe.
Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako.
Umepata hiyo kula tonge uliokula ile utafanya nini?
Utalitapika.
Tapika. Ina maana ndio maana unakuta mtu anakupa hela haifanyi chochote. Anakupa chakula afya hupati. Yaani kuna watu anakupa chakula alafu unavyo kila tonge unapomeza tu anakata tonge huyu. Yaani anakupa lakini nafsi yake iko pamoja nao. Ndugu zangu, tunatafsiri vibaya mema. Watu wema haswa, ndio maana nazidi kuwaambia mwema kwako sio yule anayekutendea mema tu. Mwema kwako ni yule asiyekuwazia mabaya, sio yule anayekupa vitu, anayekufanyia. Anakuwaziaje? Matendo haswa, uamuzi wake uko katikati. Tulisema mwili huu na fikra ni moja, roho na mtu moja, neutral ni nafsi. Roho na mtu roho na mtu moja, fikra na mwili wa nyama moja. Neutral ni nafsi, mtu, roho, nafsi, fikra, mwili wa nyama.
Mwili
Sasa nafsi yuko center, ndio maana wanasema aonavyo nafsini mwake.
aonavyo mtu nafsini mwake
Kwa hiyo matendo ya kimungu yamewekwa katika roho na utu wa mtu, na matendo ya vinasaba ni katika fikra na mwili wa nyama.
na mwili
Nafsi ni nuru, mwamuzi wa kati anayeamua matendo haya yanatafsiriwaje, yanaruhusiwaje kupitishwa. Ndio maana nafsi ndio itahukumiwa, sio roho ya mtu. Mtu akifa akati nafsi, anakata roho.
Kwa hiyo anaye activate nafsi ni mtu. Mtu ndiye pumzi. Sasa matendo, brother Sasali, ndugu mtazamaji, ni topic ambayo ni nyeti kidogo. Matendo ni kama mbegu. Matendo ni mbegu. Ni sawa unavyoona hewa ndogo tu, hewa wastani inahitajika kufanya cheche kuwa ndimi, lakini hewa ikiwa kubwa cheche haitasomeka na ndimi uwezo ukapata. Ndio maana unapowasha kiberiti ndimi unazuia, unapunguza makali ya hewa ili upate ndimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana proceed hivyo hivyo katika maisha. Mungu alipui na Mungu alipuki. Kama tunavyoamini leo, watu wanafikiri Mungu atakufanya tu na kuwa tajiri moja kwa moja. Kila kitu ni mchakato. Sasa kwa sababu matendo yanakuja kama mbegu, yanakuwa na hewa ndogo tu, ina maana tunaposema active, nabidi tuelewe kwamba source yake ni passive. Ndani ya active kuna passive. Ndugu zangu, matendo chanya katika maisha ya mtu sio wakati hisia inatawala. Passive ni wakati hisia inapooza. Hisia ikipooza ndio passive. Hisia ikiamka ndio active. Sasa mtu ambaye ni mtendaji bora, ambaye sio kwenye ana control DNA, kwa sababu matendo prior yakiwa yakipitishwa na nafsi yana control fikra na mwili wake mtu. Lakini matendo ambayo ni post ya vinasaba yakiathiri nafsi, huku hakuna tena power. Matendo yanaanza kurudi hivi, hayatoki wepesi.
Anti-clockwise
Yakitoka yana disappoint, yakitoka yanavuruga, yakitoka yanaleta balaa. Lakini yakiwa yanatokea huku kwa mtu roho kutoka nje, majibu yanatokea ndani kuja nje.
kuja huku
Ndio maana Bwana Yesu alisema sio kinachoingia bali kinachotoka.
chotoka.
Na kinachotoka kinatokea kwa mtu roho, nafsi anapitisha kwa fikra, mwili unapokea.
Okay.
Ndio maana mtu mtendaji ambaye anakaa katika matendo, alalamiki majibu, anaishi majibu, anaishi kama jibu, na yeye ndiye jibu. Na siri yake kuu ni kukubali kuwa passive. Mtu yeyote ambaye ana meditate ipasavyo, kuna wakati hisia inakufa. Ukiwa na meditate ipasavyo, hisia inakufa wakati ule, sio kwamba inaondoka, inapooza. Ndugu zangu, kuwa hai sio kufanya. Kuna watu wako hai lakini wako ICU, hawafanyi chochote, hawajipikii, hawajisaidii, wanajisaidia pale pale, lakini sio wafu, bado wako hai. Kinachofanya mtu awe hai sio kufanya. Kinachofanya mtu awe active sio kufanya mambo, bali kinachokufanya uwe active ni kutambua, kupumua ndani ya mwili, ni activity. Leo tunavuruga sisi tunaofundisha, tunawahamasisha watu walopoke, walipuke, wachakalike, na vurugu hizo zinaleta balaa kuanzia ngazi ya serikali hadi raia. Watu tunateseka dunia nzima kwa maneno tunayoyasema sisi wenyewe. Tulisema tembo amtamanii simba ili aanze kushambulia awe na nguvu, basi niamue kula nyama. Tembo anakula majani tu, alafu anaendelea kula manyasi. Huyu huku simba anakula nyama na anafanya kazi kubwa ya kushambulia kila leo na kwenye mashindano. Alafu anakuwa mkali na mgomvi. Tembo anadondosha miti, wanyama wengine wapate malisho na kadhalika. Ni mkubwa, anakula majani. Simba anakula nyama, mdogo, na hakuna anayemtamania mwenzake. Kila mmoja ameridhia pale, amekubali pale. Ni passive attitude. Sijasema uwe passive kwa kila jambo utaonewa. Tunaposema passive tunasema kwa kisarufi, tukisema passive ni wakati unaona kitenzi kinafanishwa akifanyi, ndio passive. Kitenzi kinafanishwa akifanyi.
Kitenzi kikiwa kinafanya akifanyishwi ndio active. Mtiifu yeyote yule ni yule ambaye ni passive active. Mtu ambaye ni active passive sio mtiifu, ni mwenye majuto. Mtiifu ni yule ambaye ukimwambia hana hisia, hana wasiwasi, hana haraka, anasikiliza tu, hana wazo lolote, anapokea na yeye anatenda. Umeona passive? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, katika maisha inabidi tuelewe kwamba matendo ni chimbuko lake ni passive. Inabidi ujifunze sometimes in your life kuanza kucontrol lango kuu, lango la hisia, kwani lango la hisia ndio inayoingiza matendo kutoka nje na lango la hisia ndio inayoruhusu matendo kutoka ndani. Macho, masikio, nuso, kuonja na mguso. Ukiangalia mambo yote haya matano yana reflect kwa ndani. Aonavyo nafsini mwake, sio machoni. Ina maana nafsi naye anaona kwa ndani. Macho haya yanaangalia ili ya perceive kupitia brain. Kwa hiyo hisia zote tano ziko namna hii, kama mikono yetu miwili. Kuna hisia za nje na kuna hisia za ndani. Kusikia kwako kwa ndani, kusikia kwako kwa nje, kusikia kwako kwa ndani, kusikia kwa nje, kuona kwa ndani, kwa nje, kuona kwa ndani. Yote hayo yanakwenda sambamba. Sasa ukiwa unasikia vyema kwa ndani, kwa nje unatoa sauti. Ukipeleka sauti ya nje kwa ndani, sauti hiyo haisomeki ipasavyo kule ndani, kwa sababu ni msingi kule, verification iko thabiti. Kwa hiyo tunafanyaje ili matendo yetu ya ndani, hisia zetu za ndani zije nje, ziathiri kwa uchanya hisia za nje, ili twende kwa uthabiti katika utendaji. Hatua ya kwanza, anza kulink usikivu wako. Unasikiaje? Unataka kusikia nini? Kusikia yapi? Mambo ambayo unataka yaendelee katika kuona kwako, fungua sikio kusikiliza, kwani unachokisikia utakiona. Mambo ambayo unataka yadumishwe katika kutenda kwako, peleka maono yako hapo. Tazama, kama ni TV, kama ni simu, kama ni mazingira, tazama ili upate msukumo, kwani unachokiona unalenga kufanya. Tumefika mwisho kwa leo. Ili kufunga ukurasa, ndugu mtazamaji, wewe ni nafsi, uko katikati. Matendo ya DNA yapo katika fikra na mwili wa nyama. Matendo awali ya uhalisi wako, matendo ya umungu wako yapo katika roho yako pamoja na utu wako. Nafsi ndo wewe mwamuzi wa kati. Una uwezo wa kuamua kupitisha njia za maono, njia ya pili au njia ya awali, ili matendo yawe chanya katika maisha yako. Tukisema matendo tumeshamaanisha hapa. Tukisema matendo ni karma. Tukisema matendo ni umungu na utu wako. Mbegu yake ni tulivu, utu, utulivu. Jazba punguza, hisia kali punguza, ili ukontrol hayo. Chagua unasikiliza nini, unaangalia nini. Njia hizo mbili zinakwenda ku activate hisia, ladha. Tunaishi sehemu tofauti, lakini wanadamu wote tuna hasira, tuna huzuni, tuna furaha na kadhalika. Popote pale, walio misituni, wanaoishi Marekani, tunaoishi huku, wanaoishi mapolini, Wanakasirika, wanahuzunika, wana njaa, na sisi sote tuko sawa katika mwili. Kwa hiyo kwa nature ya Adam tuko sawa na nature ya umungu ambao tulipoteza baada ya kutenda dhambi. Wiki ijayo tutajifunza twarudije, ila chagua unaangalia nini, unasikia nini. Usiwe na ushabiki sekta hiyo, kwani utendaji wako unajengeka kwa unaoyaona na unaoyasikiliza, na ndio unahisi na kuishi. Bwana Mungu awabariki, tuwapenda daima. E Bwana, uibariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani idumu na undugu na ushirikiano. Bwana Mungu ibariki ulimwengu wote, bariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. Thank you. See you next Sunday, God willing.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe sivyo ambavyo unaona kwa macho yako, sivyo ambavyo unaona unasikia kwa masikio yako. Kumbe kumejifunza leo kuna macho mengine yanayoanzia huku kwenda kule. Inawezekana kabisa kukaa kuna vikao, nafsi inachoona, inachokiamua na utu, mwili na fikra na hisia vinakataa. Nafsi ni mwamuzi, ila unavyoona nafsini mwako ndugu yangu ndivyo ulivyo. Unaona vyema, basi unasikiliza vyema. Unaona vibaya, badili kile unachokisikia na kukitazama, itakubadilisha nafsi yako unachokiona. Kumbe basi najifunza, nafsi nayo ina afya. See you next Sunday.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.